Thank you, mzee wetu. Let me request the Honorable Jane Kihara to speak on behalf of the members of the National Assembly. Mheshimiwa mama wetu.
Thank you, Excellency. Excellencies, wale tuko nao, Matiang'i, Her Excellency Martha Karua, His Excellency Rigathi Gachagua, my counsel, wakili wangu, nikishikwa ni ananitetea, His Excellency Kalonzo Musyoka na Excellency Muturi. Mimi nimefurahi sana kuja Gitugi. Gitugi nilikuja zamani kidogo, my sister was in school in Gitugi, Gitugi Girls. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kutembea hapa. Na tumefurahi sana kanisa for allowing us kuja kumjibu Ruto. And for avoidance of doubt before I say anything else. Wamenizungusha kwa mitandao ati nimehamia kwa Kasongo. Ati kambi ya Riggy G imevunjika kwa sababu Jane Kihara ameenda. Let me tell you. Mimi kwa Kasongo hakuna kitu niliwacha ati naweza rudia. Riggy G, hata ukirudi kwa Kasongo mimi utaniwacha nje. That is how serious it is. Watu wa mlima tumeambiwa na Honorable Commander, tumekuwa wakabila kwa sababu vita imerudishwa hapa Mount Kenya. Inataka ipandikane ama ionekane ya kwamba vita iko mlima, na ni hawa wanatuletea, na walianza bunge when they were impeaching His Excellency Deputy President. Wajaluo walisema they will not sign the impeachment before the Kikuyus do it. Wakalenjin wakasema vile vile they will not sign the impeachment before Mount Kenya does it. So actually Riggy G was impeached by Mount Kenya MPs. Hao ndio walianza. Wakasaini, ndio hao wengine wakasema kumbe hawa hawana haja na mtu yao. Riggy G simama pale, wewe ni Mkikuyu, wewe ni wetu. And you have been vindicated because tulienda nchi hii tukizunguka, siku hiyo haukuwa Mkikuyu. So what we are saying, vile tumeambiwa, hawa viongozi ile tutawauliza ni wakae kimoja mpaka tutoe hii mtu. Kuna kanisa nilienda Limuru na niko kanisa na ni mchungaji alisema sisi ndio tuliombea hii njangili iingie na sisi ndio tutaiombea itoke. Nikastuka, na ni mchungaji alisema hivyo. That is how bitter Kenyans are. Hakuna mtu hajateseka, hakuna mtu hateseki, biashara haziko. Juzi akasema ati watoto warudi shule bila pesa, bila uniform. What are you telling the teachers? Masomo imeisha. Amemaliza masomo. Wametuambia SHA inafanya, SHA inafanya. So this is a competition of corruption in this government. Kila mtu mahali yako ni kuiba, wanaiba. They want to steal. If you want a future for generations, we must vote Ruto out. He has to go. Wewe fanya yako. Mtu asije kusema ati ni akaiya, ni akaiya. Wewe fanya yako. Chukua kura, wewe piga. Usiseme hautapiga kwa sababu itaibiwa. Itaibiwa na nani? Hata siku hiyo, hata 2022 ndio tulikuwa tunasema. Kwa hivyo nashukuru sana watu wa Murang'a, mmetupokea vizuri. Nimeona askari pale nikastuka, lakini mimi nimezoea hiyo tear gas.
Ni Othaya tu sikuwa juu nilikuwa sijisikii, nilikuwa na mgonjwa kidogo. Kila mahali uko Kariobangi, uko Shamata, everywhere, hata Mwiki, I have been around. The youth of this country, the future is yours. You have to protect this country.
Let me request Professor Kagwanja to say something on behalf of professionals. Mnajua Professor Kagwanja?